Diploma 2 in Accountants. Kwenye hii semina ya counseling and guidance nimejifunza kwanza kuna zile tofauti ya counseling na guidance, naweza nikaiongelea moja. Mfano kwenye jinsi ya kuandaa ile counseling na guidance, wamesema kwenye guidance wanakuwa ni group la watu au unaweza kuwa ni mtu kwa mtu, mnakaa mnatolewa tahadhari ya kitu fulani, kama ile tulivyofanyiwa orientation wakati tumefika, tukapewa sheria za mitihani, tukaambiwa coursework zinagawanywa vipi na end of semester inakuwa na marks ngapi, hivyo tusome kwa bidii ili kusudi tufike kwenye ile points ambazo zinatakiwa marks, na ukisha kuwa chini ya hapo unakutana na supplementary na nini. Hivyo tulipewa tahadhari nyingi kabla ya kufikia hizo supplementary na RM. Lakini mtu akishakuwa affected tayari na hiyo maybe kafeli, hajafikisha coursework, nini kinafuata sasa? Ndio unaenda sasa kuangukia kwenye hiyo counseling. Unakwenda kwa mshauri ambaye ndio dean of student au matron zetu wale, wanakuambia kwamba okay, umefeli lakini sio mwisho. Unaweza ukafanya sub, ukachomoa, ukaenda level nyingine ya elimu, ukafanya vizuri pia. Hivyo tumejifunza vitu vingi, na sisi hapa tulivyovichukua tunaweza kuambia wale wenzetu walioko nje huko ni namna gani ya kutatua matatizo kama hayo.